بدر أنت نور فوق نوري أنت إقصير.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ABN TV Africa, karibu katika kipindi cha Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo leo tuko Kigogo katika Masjid Al-Ghadir inaongozwa na Sheikh Hemedi Jalala. Moja kwa moja tutaanza maulidi yetu kwa kusomewa Quran tukufu na Al-Ustadh Bakir Saghir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العلي العظيم.
Baada ya kusikiliza Quran tukufu, sasa tutasikiliza Maulidi ala Nabii.
Moja kwa moja tutakwenda katika mlango wa kwanza ambao utasomwa na Sheikh Hussein.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة عنائمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا مستدرا فإض البركات على ما ناله ومولاه. وأثني بحمد موارده سائغة الهنية ممتطئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال، وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، وأستجد به هداية للسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخطأ، وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه، وأستعين بحبل الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عطري.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Muhammad. Naam, hizo ndio sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimewazindua watu ambao hukuwatarajia. Sheikh Hussein, shukran, shukran jazila kwa kusomea mlango huu wa kwanza.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza mlango wa kwanza, moja kwa moja tutamkaribisha mwongeaji wa kwanza ambaye ni Sheikh Yusuf Salim kutoka katika Masjid Rahmani iliyopo Manzese jijini Dar es Salaam.
Falhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalam ala almustafa wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La kwanza nalopenda kuanza nalo ni shukurani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake kwa wenzetu wa Hauza kwa kuweza kujipanga na kutukusanya tena kwa mwaka mwingine tena na mara nyingine tena kwa dhamira ile ile ya kumsifu na kumtukuza Mtume pamoja na kizazi chake. Tunawapongeza kwa sababu kwetu sisi hili ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu linatusaidia katika malezi kwa mujibu wa falsafa ya Uislamu. Lakini pia kupitia mikusanyiko ya aina hii tunapata nafasi ya kuwaonesha watoto wetu wanaokuja kwamba hili jambo kwetu ni muhimu, na ndio maana tuko tayari kuingia gharama, kuacha mambo yetu na shughuli zetu kwa ajili ya kuadhimisha jambo hili. Tunaacha athari kwa kizazi chetu. Faida hii ni miongoni mwa faida zinazofanya tuwaombee dua watu wa Hauza hapa wadumu katika mwenendo huu, na Ahl al-Bayt wawaangalie kwa jicho la rehma. Lakini vile vile kupitia hafla za namna hii tunapata nafasi ya kutengeneza mapenzi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mwanadamu na jini katika hii dunia si kwa dhamira nyingine yoyote ila ni kwa kuishi kama Allah anavyotaka. Kuishi kama Allah anavyotaka, kwa lugha fupi, kumwabudu Allah. Sasa kupitia hafla hizi tunapata nafasi ya kukumbushana jukumu letu kama wanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatukumbushani jukumu letu tu kwa Allah, bali pia tunakumbushana wajibu wetu na nafasi ya yule aliyetuletea ilmu hii ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah waja wake wema amewaandalia mambo mazuri ya kufurahisha, ya kupendeza katika sehemu inayoitwa pepo. Lakini ili uweze kufanikiwa kufika mahali hapo ambapo Mwenyezi Mungu ameeleza vitu vingi sana, mpaka wakati mwingine masahaba ilikuwa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maswali mengi. Mungu akamwambia Mtume, wajibu kifupi, ndani ya hiyo pepo mna vitu ambavyo macho yao hayajaona wala nafsi zao nyoyo zao hazijafikiria. Mengine akaeleza kwamba katika hizo pepo kuna watu amewaandaa Mwenyezi Mungu maalum kama zawadi kwa watu hao watakaofanya vizuri. Pengine akasema lam yatmithuhunna insun qablahum wala jannu, hawa wameandaliwa watu wema watakaoingia peponi. Sasa ili uingie peponi kuna taratibu. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamuru Mtume atuambie sisi kwamba qul, sema kuambia hao, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sasa kumfuata Mtume huwezi kumfuata bila kumjua. Kinachoanza ni kumjua, kupitia kumjua ukampenda, baada ya kumpenda ukamfuata, ndio taratibu. Kwa hiyo miongoni mwa shughuli za hafla hizi ni kutufundisha Mtume ni nani, daraja yake ni ipi, sifa zake ni zipi, kizazi chake ni kipi. Kupitia darsa mbalimbali na mafunzo tunayopata katika hafla hii, mapenzi sasa yanajengeka katika nyoyo zetu. Yakishajengeka mapenzi, kawaida mtu huwa hapendi kumuudhi anayempenda. Falsafa hiyo na mantiki hiyo inatulazimisha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukishamfuata Mtume, Allah ametupenda. Akitupenda Allah, vile vizuri alivyoandalia watu wake wema, na sisi tumo. Vitu alivyoandaa Mwenyezi Mungu, ukisoma katika Qur'ani, hadithi zile, kama una tafsiri Kiarabu tu utaona kama vitu vya kawaida tu, lakini ukitaka kujua kwamba ni vitu vizito na vina thamani kubwa, kwanza leta fikra kwamba maneno haya amesema Mungu. Na ukitaka kumjua Mungu, hebu iite dunia iweke mbele yako ilmu alionayo mwanadamu sasa hivi, teknolojia, sijui madude gani, makompyuta, manini na nini, amefika mbali sana. Haya ninayoyazungumza ukitaka yasikike Marekani yanasikika sasa, na kama anasikia ananijua atasema huyo ni fulani. Sasa unamuuliza Mwenyezi Mungu, unasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu alionayo mwanadamu duniani sasa hivi, unasemaje Allah? Jibu lake anasema wama utitu minal ilmi illa qalila, si lolote si chochote. Pamoja na teknoloji na utaalamu wote unaouona, Mungu anasema si lolote si chochote. Sasa Mungu huyo huyo akusifie kwamba kuna vitu ameviandaa.
Ilmu hii aliona mwanadamu si lolote, si chochote. Lakini sasa anageuka upande wa pili, anasema huko peponi waja wangu wema waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakamuhami yeye na kizazi chake, akasifu sasa, nimewaandalia kadha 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 kadha. Lakini ilmu alisema si lolote, si chochote, mwanadamu hana ilmu yoyote. Sasa hapa ukivuta fikra, wallahi unaweza kusema kwa kifua kipana kwamba huko si kwa kukosa. Kwa hiyo hafla kama hizi huwa zinatushajiisha. Lakini si hivyo tu, tunapata nafasi pia ya watu kukumbuka enzi. Maulana Sheikh Jalal hapa ilikuwa namuona hasa anakumbuka enzi ile ya Shamsia, wakati Salafia walipokuwa wanashusha vitu. Alishindwa kufanya subira, akashindwa, akang'oka, akenda. Haya ni muhimu, ni muhimu haya. Ukirudi kule ulikotoka unapata nafasi ya kuandaa wenzio watoke kule wafike ulipofika. Hasa kama wewe utasema tu sijui kufanyaje kufanyaje, hiyo husda na husda, ukiwa na tabia husda upati mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, hafla kama hizi tuzitukuze, ni muhimu sana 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 sana. Na upo msemo wa falsafa unaosema alhaqu ya'lu wala yu'la alayh, siku zote haki inakuwa juu wala haiwiwi juu. Na mwenye macho anaona. Wale waliosema kadha kadha wako wapi? Mnawasikia? Hakuna. Na wao eti ilikuwa wanaweka viwanja wanapinga, siku hizi hakuna. Sababu gani? Alhaqu ya'lu wala yu'la alayh. Kwa hiyo tusichoke, tumeshinda, tunaendelea na ushindi. Hili ndilo ambalo mimi nimeona ni muhimu tukumbushane kwamba tudumu, tudumu hapa na mahali pengine na mahali pengine na mahali pengine. Sisi dhamira yetu, maisha yetu yote kwa ujumla wake ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi za Allah, radhi zake Allah ameziweka katika kuzipenda, kumfuata mtume. Na huwezi kumfuata mtume bila kumpenda mtume, huwezi kumpenda mtume bila kumjua mtume na kizazi chake mtume. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo ukiwa na wasaa hafla kama hizi, fanya ushindani na nafsi yako, uhudhurie mpaka ushindwe kuhesabu kwamba kwa mwaka huu ulihudhuria hafla ngapi, kwa sababu zina manufaa ndani yake. Kuna ilmu inapatikana, ilmu ile inapelekea katika mapenzi ya kumpenda mtume na kizazi chake. Kwa kupenda kumpenda mtume na kizazi chake, tunapata nafasi ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukimfuata mtume basi tuko pamoja na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyowaandalia waja wake wema, na sisi tunakuwa miongoni mwa hao waja wema. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake na ukarimu wake atuingize katika kundi la waja wake wema wanaokumbushwa wakakumbushika, dhamira ikiwa ni kupata radhi zake duniani na akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salawat.
Sasa hivi ni mlango wa pili ambao utasomwa na shekhe wetu, ustazi wetu Sheikh Umar Mchadange kutoka Madrasatul Madinatul Munawwara Msasani Macho, aweze kutusomea mlango huu wa pili.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله الثنية، ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء العليا. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه.
بن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب ابن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جنى إليه الكثير وارتضاه. ابن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثنية. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدورية. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. عبد عقد سود وفخار أنت فيه اليتيمة الأصنام. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أوردنا الزين العراقي وارده في مولد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صون الاسم. تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه. سرات السرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب عبد الله عطر اللهم قبله الكريم بعلف الشذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Baada ya mlango wa pili uliosomwa na Sheikh Omar Mchadange kutoka Msasani, moja kwa moja tutamleta kwenu Sheikh Mulabah ambaye yeye atakuwa ni mzungumzaji wa pili katika hafla hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على خير الأنام Sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli hadhara hii imepambika, na imepambika hasa kwa kuwepo vijana. Kila ukiangalia utaona kwamba hadhara hii hasa ni ya vijana. Ni hadhara ambayo tukizungumza hapa tunasema ni hadhara ya vijana. Na tunapozungumza vijana, na nazungumza na nyinyi kama vijana, mjisikie ya kwamba nyinyi ndio ambao mnaobeba yale masulia ya kuweza kusimamisha Uislamu. Nyinyi ambao mmehudhuria hapa kama vijana, nitapenda nizungumze na nyinyi mambo mawili matatu, nikiwa na yakini kwamba wenzangu wazee watayatilia mkazo masuala haya. Huyu ambaye tunayemkumbuka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa alifanikiwa katika dawa yake ni kwa sababu alikuwa na misingi na taratibu, na katika misingi na taratibu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni malezi ya vijana. Huwezi ukafanikiwa mpaka uhakikishe ya kwamba una misingi unaoiweka. Huwezi ukatarajia mti utatoa matunda ikiwa haukuutazama toka uko mdogo. Ndugu zangu, hakuna swala ambalo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu kama kujali ule ujana wake ambapo ni wakati una nguvu. Kwa hiyo vijana ambao mlohudhuria hapa, nataka kuwafahamisha ya kwamba lazima mjiangalie na mjielewe na mjitambue. Na hii ilikuwa ni katika sera za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona katika mafunzo na malezi ya Bwana Mtume alitilia sana mkazo swala hili. Nitawapa mifano miwili na nitakuwa nimemaliza, kwa sababu hadhara hii si mahala pa kuzungumza sana, na maneno machache yakiwa yamepangika vizuri yanatosha sana. Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa ali alikuwa na wajukuu zake Al-Hasani wal-Hussein, sayyida shababi ahli aljanna. Akina mama, wazee, mnisikilize vizuri. Malezi ya watoto wakiwa wadogo muhimu sana. Huwezi ukatarajia matunda ikiwa huwezi ukalea mbegu mpaka ikaweza ikaota vizuri ukaimwagilia maji. Usitarajie matunda hata siku moja. Kwa Bwana Mtume Hawa wajukuu zake ambao waliolelewa ndani ya nyumba yake, Al-Hasanu wal-Hussein, wamelelewa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume. Ukieleza sifa zao huwezi ukamaliza. Bwana Mtume aliwalea kwa kuwaenzi na kuwatukuza watoto hawa. Kwa maana tunajifunza kwa Bwana Mtume, ikiwa utamlea mtoto kwa kumuenzi na kumtukuza, ndio unatarajia ya kwamba mtoto huyu atakuja kuwa mtu wa maana. Ilifika mahala ambapo Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi, wajukuu zake hawa wakiwa wanamparamia yumo ndani ya sala. Sikilizeni habari hizi, akina mama, akina baba, hebu mnisikilize hapa. Wajukuu zake Bwana Mtume hawa wanamparamia, yumo ndani ya sala Mtume. Bwana Mtume hatoki ndani ya sijda akawafukuza. Ihtiram, kule kuchunga heshima na kuenzi mtoto. Bwana Mtume hawafukuzi, Bwana Mtume hawakaripii, bali Bwana Mtume anawaacha kwa sababu watoto hawa wamalize haja yao. Mtoto analelewa kwa kuelewa kwamba utoto wake hii ni haki yake, na sio akifanya dogo unamfukuza unamwambia acha. Haya si malezi, ni malezi ya kumharibu mtoto huyu. Na ndio maana tunasema walimu ambao wanaosomesha watoto leo, huwezi kuwa mwalimu mpaka usomee ule ualimu, usomee psychology ya mtoto, ujue ya kwamba mtoto hili jambo anahitaji kulifahamu, lazima achezee, na akichezea ni haki yake. Sasa utakapokaa unamkataza, unamkaripia, ni kwamba mtoto huyu unamharibu. Mtoto ukianza kumpiga, ukianza kumtukana, unamharibu. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wa Madina walikuwa wakipata mtoto wanamleta kwa Bwana Mtume kutabaruk. Bwana Mtume ambebe, amwombee dua. Ya Allah, ya Allah. Mtume amshike mtoto, mikono mitakatifu, mikono yenye nuru, yenye baraka, imbebe huyu mtoto, amwombee dua. Siku moja ameletewa Bwana Mtume mtoto na wazazi wake wamesimama pale. Basi kichanga hiki kikakojoa, mtoto anakojoa. Basi wazazi wake wakawa kama vile wametaharuki, wanataka kama vile kumkaripia mtoto, bado mchanga, yumo ndani ya mikono ya Bwana Mtume. Bwana Mtume anawaambia, hapo hapo mlipo, wala msizungumze kitu, mwacheni mtoto huyu amalize haja yake, na wala msizungumze wala kumkaripia, kwa sababu ikiwa mtamkaripia mimi nitaosha mkojo huu, lakini hiki mtakachokifanya hamtoweza kukitoa ndani ya mtoto huyu. Rahmatul lil alamin, huyu ndiye mtume tunayemkumbuka leo. Huyu aliyesomeshwa na Mwenyezi Mungu, aliyefunuliwa elimu ambazo hata malaika hawazijui, ni huyu ambaye anayemjua mwanadamu ameumbwa vipi na haki za mwanadamu zikoje. Hapana kumgusa wala kusema neno la kumkemea mtoto huyu, mwache amalize haja yake, kwa sababu mkimkemea hamtoweza kuondoa lile jambo ndani ya nafsi na akili ya mtoto huyu. Yaani masala ya malezi, tunahitaji kuwalea watoto wetu ili wawe kesho wao ndio wana nguvu na wana uwezo wa kujiamini na kusimamia Uislamu. Akina mama, akina baba, tunahitaji malezi bora. Tukizungumza hatuwezi tukamaliza, lakini la mwisho, wengi katika sisi hapa Tumemsikia sahaba mmoja wa Bwana Mtume anaitwa Mus'ab bin Umair. Wama adraka man Mus'ab bin Umair. Wakati Bwana Mtume salawatullahi alayhi anamtuma sahaba huyu radhiyallahu anhu Mus'ab bin Umair, anamtuma Madina, alikuwa ni kijana mdogo katika miaka ya 20, min ishrinat, kijana mbichi. Lakini ndio malezi ya Bwana Mtume ya kuwalea vijana. Kijana amepikika. Nafikiri katika nyinyi hapa wako wengi tu wenye miaka ya 20 hapa. Kijana huyu miaka 20 ndiye balozi wa Bwana Mtume, anakwenda Madina kuwafundisha watu Uislamu. Swalieni Mtume. Tunahitaji kuwalea vijana ambao ni vijana wenye kujiamini, vijana wenye elimu, vijana wenye maarifa. Ni kwamba ahlu Madina wale Ansari wengi walipata fadhila ya kusilimu kwenye mikono ya kijana mdogo wa miaka 20. Swalieni Mtume. Kijana wa miaka 20 ndiye balozi anayemwakilisha Mtume Madina. Na ni huyu Mus'ab bin Umair, namalizia, aliyesimama katika vita vya Uhud. Vita vya Uhud. Kijana huyu katika mapambano dhidi ya makafiri ni yeye ndiye anayemhami Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi. Ni huyu ndiye ambaye alikufa shahidi katika vita vya Uhud akiwa anautetea Uislamu na akimtetea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa haya machache kama tulivyozungumza yanatosha sana, tusirefushe, lakini la msingi na ujumbe ninaotaka kuufikisha ni kwamba vijana wadogo mlokuwepo hapa mnahitaji kwa kweli kujiamini na kuona fahari ya kwamba mnamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu ambaye ndiye mbora wa viumbe vyote, huyu ambaye ndiye rahmatul lil alamin. Mnahitaji mumjue, mumsome, mumfahamu, na inshallah nyote msimame kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Semeni tutamtetea Mtume. Vijana, vijana, vijana mko wapi? Semeni tutamtetea Mtume. Tutamsoma Mtume. Tutamjua Mtume. Mtume wetu. Ya Rasulallah. Labbaika ya Rasulallah.
Sheikh Mulaba, tunakushukuru sana. Bila kupoteza muda, tunamkaribisha Sheikh Ali Bakir kwa ajili ya kusomea mlango wa tatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وآله وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصب نعله ويرقع ثوبه ويحلب شأته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية، ويحب الفقراء والمساكين، ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم، ولا يحقر فقيرا أدفعه الفقر وأشواه. ويقبل ولا يقابل أحدا بما يكره، ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية، ولا يهاب الملوك ويخضب لله تعالى ويرضى لرضاه، ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية، ويركب البعير والفرس والبخلة وحمارا بعض الملوك إليه أهداه، ويعصب على بطنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية، وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأباه، وكان صلى الله عليه وآله وسلم يقل اللهو ويبدأ من لقيه بالسلام، ويطيل الصلاة ويقصر الخطبة الجمعية، ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل، ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن اضطراد في الحبلة البيانية، وبلغ ضاعن الإملاء في فنائد الإيضاح منتهاه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم
الله قد قرب وقت تفريج الكرب
النبي فيه عطرا كم جامعات من خير للعين قرا. الله كم أقيمت بها في ذكر لله حضرا نورها منبسط في الكون في كل ذرة. الله قد شهد نورها ما نور الله سرا فاسألوا من شرح بالنور مولاي صدرا. الله يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة نظرة الخير لي في الرضا والمسرة. الله وأعطنا ما سألنا منك وقف المضرة وانزل الغيث واسق الأرض يا رب مرة. الله غيث مبروك يا سقي كل حجرا وشجرا تصبح الأرض تسو بيننا دعاء وحضرا. الله والعافية وقال العسر يعقبه يسرا والصلاة على ما شاء في الناس خيرا. Allah maulidi sibida sitwasema yafaa funueni makatwa Ibn Taimia akasema Allah ni kiwari yenye vitu mia yenye watu 163 atakaye atasoma. Allah nasi twaunga mkono ni kweli yake maneno maulidi hayana neno yana thawabu Hatuwajali mawahabi na nyingi zao lawama. Allah maulidi atazidi na nyuma hayatarudi, waume mawahabi na huku wakilalama. Allah kama haya ni haramu, mbona mwakosa nidhamu? Kama haya ni haramu, mbona mwakosa nidhamu? Mwaja mwafanya kiamu, kando kando mwasimama. Allah rudini tena mkasome Riyadhi au Madina, rudini tena mkasome Riyadhi au Madina, tena mkasome sana, Wahabi bado mko nyuma. Allah walikuja mawahabi tukawauliza maswali, mara wakatukimbia, ndevu za watetemeka.
Naam, sasa hivi ni muda mwafaka wa kumkaribisha Maulana kiongozi wetu, mlezi wetu na imamu wetu, na vile vile ni mwalimu wetu na mudiri wa Hauza Imam Swadiq, Maulana Sheikh Ahmed Jalal. Kwa hiyo namkaribisha Maulana kwa kuomba salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad ya nguvu. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. Katika zama hizi tulizokuwa nazo na wakati huu tuliokuwa nao, mtakubaliana na mimi ya kwamba rahma ya Bwana Mtume, utulivu wake, busara zake, Hekima zake, uvumilivu wake unahitajika kuliko kipindi chingine chochote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye sifa ya huruma ambayo haina kikomo. Mwenyezi Mungu huruma aliyokuwa nayo ni huruma inayobeba sifa mbili, ni Rahmanun na ni Rahimun. Ana sifa hizo mbili za huruma. Ana huruma pana mno, huruma ambayo inamuenea yoyote hapa duniani, na ni Rahimun, na ana huruma vile vile kwa wale wanaomtii yeye na kumsikiliza yeye. Lakini la muhimu na kubwa, huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasi'at kulla shay. Sayyiduna Ali katika dua aliyomfundisha mmoja katika masahaba wake Kumaili ibn Ziyad, anamlilia Mwenyezi Mungu akimuomba kwa kusema, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Mungu, mimi ninakuomba na dua yangu huwezi kunikatalia, maombi yangu huwezi kuyazuia. Kwa nini? Kwa sababu huruma yako wasi'at kulla shay, imeenea kila kitu. Vitu vyote unavyoviona duniani, lau si huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo visingekuwepo. Lakini ikutoshe tu sisi binafsi, kila mmoja airudie nafsi yake na iangalie kwa makini, ni lipi kubwa alilomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anastahiki kuishi na kupumua na kula na afya aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa swala zetu tano hizi, swalatul ghurab, swala ya dakika 2-3, ni kwa swala zetu hizi ambazo ndani ya swala ndiyo habari ya biashara na mipango ya maisha inakuja wakati wa swala, lakini ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotuenea. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay. Lakini katika mambo muhimu mno ni haya ya kwamba sifa hii ya huruma ambayo haina kikomo aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruma hii Mwenyezi Mungu ameishusha kwa kipenzi chake, kwa mja wake, kwa mtumwa wake, mtume wa mwisho aliyehafidhiwa na aina zote za madhambi na upungufu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huruma ile pana yote akapewa mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ile huruma ya Mwenyezi Mungu ambayo wasi'at kulla shay, ndiyo huruma ile ile aliyokuwa nayo mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ukijaribu kuisoma Quran, ukisoma maisha ya mtume na maswahaba wake, maisha ya mtume na wapinzani wake, yote ni maisha yaliyogubikwa ni huruma tupu. Nikimsoma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'ani, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo Muhammad, linta lahum, umekuwa ni mtu mwepesi, mvumilivu, muelewa, msikivu, msikilizaji, unayeweza kukaa na mtu wa aina yoyote. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa huna huruma, una roho mbaya, huna uvumilivu, huna usikivu, humstahamili mwenzako, watu wote wangekukimbia. Ndugu zangu, nataka niseme ya kwamba huruma, uvumilivu, usikivu wa Mtume katika kufikisha da'wa ni mahala muhimu leo duniani tunapopahitajia. Na hapa ndiyo makusudio maneno yangu. Tuko hapa watu wanaoitwa maduat, watu wanaofikisha fikra ya Mungu. Tuko hapa watu wanaofikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Tuko hapa watu tunaofikisha ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Tujaribu kujiangalia kwa makini rahma ya Mtume ambayo ndiyo ilikuwa sababu ya kufikisha ujumbe. Sisi kama wafikishaji wa da'wa, je, rahma hiyo, busara hizo, utulivu huo, hikma hizo tunazo ndani ya nyoyo zetu na katika ufikishaji wetu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasimama mbele za hadhara ya watu, anawaelezea watu ya kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika. Anasimama mpinzani anasema huyo Muhammad msimsikilize, ni muongo. Muhammad anasimama anasema mimi ni mtume na si muongo, mimi ni mtume na ni mkweli. Ndugu zangu, uvumilivu huu wa mtume unahitajika leo. Ni hasara kubwa na ni matatizo makubwa kwa mtu anayeitakidi ya kwamba anayo fikra sahihi ya Uislamu, anataka aifikishe katika jamii, na lugha yake isiwe ni lugha ya busara, mantiki yake isiwe mantiki ya huruma. Billahi alaikum, wale walioishi kwenye kuabudu masanamu kuanzia babu zao na babu zao hawakujua miungu isipokuwa ni Lata na Uza na Manata na Nasra. Leo hii unaweza kuja tu ghafla ukamwambia wewe ni kafiri, wewe ni mushriki, wewe ni mtu wa bid'a, wewe ni mtu wa khurafat. Ni makosa makubwa katika ufikishaji wa dawa. Ufikishaji wa mtume ulikuwa ni ufikishaji wa huruma, akiwaonea huruma wale ambao wamepotea. Na leo hii sisi kama wafikishaji tuwaonee huruma wale ambao tunaona hawa wana makosa. Mikusanyiko hii imekuwa ikitiwa ila na kwamba ni mikusanyiko si sawasawa na ni mikusanyiko ya makosa, lakini wale wanaotukosoa watuonee huruma. Mikusanyiko hii tumeirithi kutoka mababu zetu na mababu zetu, mashehe wetu wakubwa tunaowaamini, maulamaa wetu wakubwa tunaowakubali. Hadhara hizi walikuwa wakizifanya. Billahi alaikum, inawezekana walikuwa wanakosea. Habib Umar bin Sumait alikuwa anakosea alipokuwa anakaa katika hadhara hizi na kusoma maneno mazito yaliyoandikwa kwenye kitabu kinachoitwa Simtu Durar. Ashaikhu Albarzanji alikuwa anakosea alipoandika maneno haya mazito na watu kukusanyika, na maulamaa wakubwa na wazito wazito waliokuwa wakifanya hadhara hizi. Sasa mnaotuambia ya kwamba mikusanyiko hii ni haramu, mtuonee huruma, mtueleze kwa lugha ya huruma, kwa lugha ya uvumilivu, mtuambie polepole, kwa sababu ndiyo ufikishaji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Labbaika ya Rasulallah.
Katika watu waliofanya kazi nzuri, taban ni fahari kwangu kuwataja Sheikh Muhammad Ayub na maulamaa wengine katika ardhi hii. Maulamaa hawa walikuwa wanapiga madufu na sisi tunawaona, au yanapigwa madufu mbele zao na sisi tunawaona. Sisi tunaitakidi hawa ni watu wakubwa na wazito. Sasa mnapokuja kutuambia madufu ni haramu, madufu ni bid'a, inawezekana ni sawa sawa, lakini basi lugha zenu ziwe lugha nyepesi, ziwe lugha nzuri, kwa sababu wale wazee tunawapenda. Katika hadhara za kikadiria katika miji hii, bila shaka atakumbuka Sheikh Hassan bin Amir, atakumbukwa, atakumbuka Sheikh Ramia, atakumbukwa Sheikh Takidiri na mashekhe wengineo. Sasa leo mkija mkituambia dhikri haifai, sawa, inawezekana haifai, lakini basi lugha zenu ziwe nyepesi, isiwe ugomvi. Msitutukane, msitukufurishe, msituite mushirikina, msitufananishe na wanawake kwa sababu suruali zetu ni ndefu. Hatutokata suruali zetu, lakini mtufundishe kwa lugha nzuri kwamba Mtume alikuwa anakata suruali. Lakini utakapokuwa unaweka mkasi, nikiingia msikitini unankata suruali yangu kwa nguvu, bado hujafikisha. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ametumwa ni rahma, ni huruma. Mtume ametumwa ni uvumilivu, ni usikivu, ni busara kwa watu. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema ya kwamba yote yanayotokea duniani hii, mnapomuona dai yoyote anayefikisha ujumbe, iwe ni kwa njia ya TV, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya gazeti, lugha yake ni lugha ya matusi, lugha yake ni lugha ya kutukana, lugha yake ni lugha ya kuvunja amani ya taifa hili, huyo malengo yake si kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Huyo malengo yake si dini ya Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa na uslub na sistimu hiyo ya ufikishaji. Niseme ndugu zangu maduati na mnaofikisha, ya kwamba ufikishaji wowote ambao hauna huruma, ufikishaji huo hauna mahusiano na Waislamu. Na mwisho niseme, wafikishaji hawa wanaofikisha katika TV zao na maridio yao na magazeti yao kwa nia ya kuvunja amani ya nchi hii, kwa nia ya kuvunja utulivu wa nchi hii, Watanzania walivyokuwa wamekaa kwa huruma. Ndiyo historia yetu Watanzania. Watanzania hatujui kubaguana Shia wala Suni. Soma historia ya Watanzania hapa africa ya Mashariki, ulikuwa huwezi kusikia yule Shia yule Suni. Siku za Maulidi wamekusanyika kama unavyoona. Rudi Zanzibar, nenda kawaangalie maulamaa waliokuwepo Zanzibar na waliowasomesha watu Zanzibar. Nenda kaiangalie misikiti iliyojengwa humu mwetu, hata hapa Dar es Salaam. Walikuwa hawasemi anayejenga ni Shia ni Suni. Ndugu zangu, dai yoyote anayewalingania watu kwenye kuwagawanya Waislamu ambao kalima yao ni moja, ni la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, wote wanaswali swala tano, wote wanatoa zaka, wote wanafunga, wanahiji, anayekuja kutaka kuwagawanya kwa sababu ya kukosa huruma, huyo halinganii watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo busara, rahma ya Mtume kwa yoyote anayefikisha ni kitu muhimu kinachotakikana katika dunia ya leo, ili Uislamu ufuatwe kwa sababu ya huruma tutakayoionyesha kwa watu. Kunu duatan lana bighairi alsinatikum, fikisheni ujumbe wa dini. Njooni mtuambie ya kwamba kusoma Barzanji ni haram, kusoma Simtu Durar ni haram, kupiga madufu ni haram, kuimba kasida ni haram, kusoma talqini ni haram, kula pilau ni haram, kula karamu ni haram. Njooni mtuambie kwa lugha nzuri, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumsikiliza Sheikh Hemedi Jalala, yeye ndiye atakuwa mhutubu wetu wa mwisho, na hapa itakuwa tumefika mwisho na tamati wa kipindi hiki. Hatuna la ziada isipokuwa shukrani zote tunazitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uzima na afya katika kutekeleza swala hili, na watu wote ambao wamehusika katika kukamilisha kipindi hiki. Ilikuwa ni Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaliyofanyika katika Al-Masjid Al-Ghadir iliyoko Kigogo jijini Dar es Salaam, inaongozwa na Sheikh Hemedi Jalala. Mpaka hapa, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.